Nataka nijue hiyo siku ya kwanza hiyo ya wewe kufanya mazoezi ya hii shingo kukubeba wewe ilikuwaje? Ilikuwaje na ilikuwa ni lini?
Kwa siku ujue siku zote yani kitu kikiwa ni mara yako ya kwanza lazima usikie maumivu. Yeah, maumivu lazima uyasikie.
Ulikuwa unaweza kukaa hivyo kwenye sekunde ngapi labda?
Kwa mara ya kwanza nilivyojaribu nilikuwa naweza kukaa ndani ya dakika moja afu nashuka.
Dakika moja tu, yani moja kwa moja umeweza dakika moja.
Dakika moja afu nashuka.
Sekunde ngapi hizo?
Kwa sababu kuna wengine umesikia?
60.
Kuna wengine yani miili yao imezaliwa kwamba ni automatic, yani wako vizuri kwenye sarakasi.
Ya kupambana tu.
Kwa sababu mimi nimekwambia toka mtoto unafanya sarakasi.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu kufanya hicho kitu.
Kuweza kufanya hicho kitu. Asante sana Ibrahim na asante sana kwa mfano. Ndugu yangu Ramadhani, hii style nani alitengeneza?
Naam. Hii staili.
Ya nyie kuwa mnasimamaga na mashingo hivi mnabebana na mashingo.
Hii staili ilikuwepo toka zamani ya kubebana kwa shingo. Unajua sasa tofauti Hii staili ilikuwepo toka zamani isipokuwa kuna updating.
Ila nyie mnafanya tofauti. Nyie mna movement za kwenda na kurudi. Na mwendelezo.
Unajua updating. Sasa kitu kinachotokea ni updating. Watu walikuwa wakifanya wamesimama. Utaweza kuona mtu amembeba mwenzie amesimama. Lakini sisi tunafanya tunatembea.
Alafu mnapandisha.
Alafu tunashusha tunapandisha. Umeona? Kwa hiyo ndio tofauti ambao uliojitokeza mkubwa mpaka watu wakashangaa sana na kuona hawa kweli vijana wana kipaji.
Na hiyo pandisha shusha. Kwa mfano hapa nimeona kwenye dojo yenu hiyo hakuna ngazi nyingi. Ile
Tukawa tunajaribu 1 2 3 mpaka tulivyofuzu kwamba tuna uwezo wa kupanda ngazi zaidi ya 5 6, basi tukajua okay, twende kwenye zile ngazi nyingi zikatu challenge kwanza tujue tuna uwezo wa kupanda ngazi ngapi. Tukapanda zile ngazi za Manzese pale, za darajani pale, zile ngazi za Manzese zile walikuwa wanajaa wanashangaa sana.
mizee za daraja zile. Tusubiri kwanza, watu sasa wanajaa sana pale mkiwa mnafanya mambo yenu.
Kwa hiyo zile ziko 42 kitu kama hicho, sikosei, 36 42 kitu kama hicho ya.
Upande kwa upande.
Lakini tuka uwezo sasa hivi tuliofikia tunaweza kupanda ngazi 120 tukiwa kichwani.
120 hapa Tanzania kuna ngazi gani za 120?
Hapa hamna. Hizo ngazi tulikutana nazo Australia,
Nyie mnazipanda gani? Australia mvenda mkakutana nazo.
tukakutana nazo.
Mkasema sasa hizi sisi tunataka tuzifanyie kazi.
Hizi tunaishi nazo hizi. Hizo tunaishi nazo tumeishi nazo.
120 zilikuwa kwenye nani gani?
Ni njia kama kuna mteremko mmoja mkubwa. Basi pale pale tukasema hizi ngoja tuishi nazo hizi.
Tujaribu. Kwa mkapakiana kichwani mkaanza kwenda na kupandisha.
Tukashuka twende kiatu.
Kwenda na kupandisha. Yaani mmeenda na mmerudi reverse.
Panda na kushuka. Ya. Tumepanda na kushuka. 120.
Watu walikuwaje pesa? Walijaa watu wengi sana kwa shangaa.
Sana. Yaani sisi tukiona sehemu tukitembea tukikuta ngazi nyingi ndio ugonjwa wetu.
Nyie kwenu burudani.
Yaani burudani. Kuna sehemu mzee umeona ngazi
120.
20.
Hiyo nanilio hiyo. Australia ndio mmekutana.
Australia.
Kuna mteremko mkali.
Yeah, kuna maeneo huku nimesikia kuna ngazi 100 huku Zanzibar huku.
Zanzibar hiyo.
Penda kwenda kweli tufike hapo hiyo sehemu ndogo.
Hizo ni ndogo.
Hizo ni kazi ndogo.
Ngazi 100 ndogo.
Kama mmepiga 120 sasa itakuwaje? Si tayari ni ndogo.
Ya, labda itakuwa kwa yani lengo itakuwa kwa ajili ya mazoezi tu. Lakini sisi tunahitaji ngazi yani ambazo zimezidi hata 120. Kwa hiyo yani maana tukipiga ngazi 120. Kwa hiyo tunataka ngazi ambazo zimezidi 120. Lengo tufikie yani tufike hata hatua kuna mashindano ya Guinness World Record. Ya kama hivyo.
Record.
Ya.
Sasa tumewafahamu Ibrahim na Ramadhan na Fadhili Ramadhan, na uzuri tayari wameshatupa jinsi gani ambavyo walipambana mpaka akaweza kufikia katika hayo malengo yao makubwa.
Fadhili Ramadhani
Sisi kitu ambacho kimechotushangaza sana Tanzania, watu wanacheza sana hii michezo. Kitu ambacho kimechotushangaza ni kwamba level ambayo waliweza kufikia kuweza kuonyesha hicho kitu ambacho walikuwa nacho. Ni moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo inaandaa mashindano ambayo ni makubwa kidunia. Na ile stage ambayo watu wengi mtapata nafasi ya kuweza kuiona hapo kupitia director yetu Kanoga ataweza kufanya makeke yake hapo, mtakuwa mnaona.
akaweza kufanya nao mawasiliano na akawatambulisha kwamba kuna vijana wa Kitanzania wako Tanzania, Dar es Salaam, wana uwezo mkubwa na ningependa wafike katika maonyesho yenu. Basi na wale wakasema okay sawa, wakakubali, wakatufanyia interview, wakaomba video, je, tu waone tuna uwezo gani wa kuweza kuperform pale. Na tukawatumia video na wakaona na tukaweza kufika katika show yao.
Sasa tunaambiaga kabla hujapanda kwenye ile jukwaa, kwanza kuna audition ndogo ndogo huko unapitia mpaka unaweza kufika pale.
Kuna audition.
Umepita kama audition ngapi?
Tumepita audition kama tatu.
3.
Tatu, yeah.
Na nyie mko mnawaua kwa hicho kitu chenu kimoja tu, mkishapakiana tu kichwani.
Yeah, kuna audition tatu unapita. Mfano unaulizwa okay, utambulisho utafanya kitu gani?
Alafu endapo ukashinda, ukapita kwenye utambulisho, ukaenda kwenye nusu finali, utafanya kitu gani? Haya, okay, umeenda kwenye finali utafanya kitu gani? Umeona? Kwa hiyo lazima ufanye hizo audition.
Zote.
Kwa hiyo ujiandae na vitu vitatu tofauti.
Sasa.
Usifanye kitu ambacho kinajirudia. Kwa mfano unaona kama sasa hivi tumefanya audition show ile ya kiti. Kwa hiyo round nyingine hatutaki tufanye tena show nyingine, tunataka tufanye full kabisa kitu kingine tofauti.
Sasa ndugu yangu, mna kitu kingine kweli tofauti na kile?
Yaani tuna kitu kiko vizuri sana, hiyo kubwa kuliko sasa. Hadi wewe mwenyewe mimi na imani siku utakuja kusema blaza, mimi siamini. Lakini ndio iko hivyo.
Maanake ujue mnanichanganya mnavyoniambia kwamba mna kitu kikubwa kama kile, wakati kile chenyewe ni kikubwa, mimi sijawahi kukiona.
Zaidi ya kile. Sasa hicho ni zaidi ya kile na kinachofuata ndo zaidi ya kile. Sijisifii, lakini wewe mwenyewe utakuja kusema blaza, nimekubali.
Tutakaa kama hapa tena. Tutatuoji kama hivi.
Na au sio?
Yeah.
Hii ni safari yenu ngapi nyie kwenda nje kwanza kushiriki mashindano ama kuonyesha show mbalimbali?
Kwenye mashindano kama Australia Got Talent, si ni safari yetu ya kwanza.
Ya kwanza.
Ya kwanza Australia, ya pili France.
Yeah. Yeah.
Ile ambayo tumeiona sisi ni ya kwanza.
Ni ya kwanza ile.
Lakini kuna France pia imetoka jana.
Ipo mtandaoni.
Ipo mtandaoni. Ambao mmeshafanya lakini sasa hivi ndo naanza kuvirusha.
Washarusha tayari.
Mwisho tumepita, tumeambiwa tuende kwenye nusu finali. Kwa hiyo tarehe 1 tutaenda kwenye nusu finali.
Sawa, ndugu yangu Ibrahim wa kutoka nyumbani Mbeya, mimi nataka nipate picha. Wewe wakati unaambia sasa ndo unaenda kwenye mashindano hayo, si ndio? Maana yale sio maonyesho, yale ni mashindano kwa sababu mnapambana kuja kushinda, si ndio? Ilikuwaje? Kwa sababu haya ni mashindano makubwa. Cha kwanza ni kabisa unaambia bwana ndo tunaenda kwenye yale mashindano, tumepata nafasi ya kwenda kule. Ilikuwaje kwako?
Yaani hapo ni sawa kusema mtu unatoka kwenye stage ndogo unaenda stage kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza mimi yani kitu ambacho ni kwa yani nahitaji yani nikifanye kabla sijaenda kwenye nanili au mashindano. Cha kwanza yani na bla zangu tulikuwa yani tulijiandaa sana. Tuitumia mfano kama ule muda wa msimu wa corona ule wenzetu wengine waliacha kufanya mazoezi kwa sababu ya corona, lakini si hivi tukawa tunakuja mazoezi, tunafanya mazoezi msimu wa corona pia. Kwa sababu tulikuwa tunajua nini mbele kinafuata. Kwa hiyo tulijiandaa sana, na pia mpaka siku tunaondoka tunaenda kwenye hayo mashindano tukawa tunajua kabisa kiukweli, yani sisi kwetu sisi ilikuwa dua tu kwa kweli, lakini tulikuwa tushajipanga kweli.
Vizuri sana. Mimi bwana nimefurahi sana kuja hapa na nifikiri nikija hapa sababu namjua Chidi Bike namjua. Aliniambiaga mimi na washikaji zangu wana michezo ya ajabu kuliko mimi na kweli tumeweza kuona. Sasa nimekuja hapa bwana, kuna jamaa mmoja mwingine nimemuona Rasta Fun Culture hivi. Kuna mabeseni fulani alinibebea hivi, alinibebea mabeseni akaja akamenionyesha hapa. Nataka kidogo tuje tupige naye story mbili tatu naye kidogo kwa sababu naye inawezekana bado watu hawajamuona huko duniani, lakini hapa Tanzania akawa ni mtu mzuri. Kacha, hebu kwanza njoo kidogo hapa tujumuike. Watu wanaweza kafikiri labda nyie mpo peke yenu.
Yeah.
Kumbe bwana nyie ni familia na mtakuja kukaa.
Tupo wengi sana.
Hebu njoo kae hapa. Njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa, chukua hapo kidogo kwa Ibra akusaidie kidogo. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Tiko Mbepo.
Tiko Mbepo.
Mwenzangu.
Ah, Tiko Mbepo, majina yetu hayo wapi yo? Wewe Mnyakyusa wapi?
Hiyo Kiela moja.
Kiela moja. Mimi njia Ipinda sasa ile ndugu.
Nja Ipinda.
Eh, ndo.
Ipinda sasa ndo nyumbani pale.
Ah, wewe Ipinda pale tano.
Kiela Ipinda.
Bwana, kama unaenda zako Matema Beach, Ipinda ndo sehemu kituo kikubwa.
Yes. Matema.
Matema Beach huko ndo kuna sisi Wanyakyusa tuna bahari. Sisi ni Matema Ziwa Nyasa.
Bichi yetu ni Matema.
Yaani huko kuna wazungu kama mvua huko ukienda. Kuna kila kitu huko, mchanga mzuri kabisa. Ndugu yangu kumbe Tiko mtoto wa nyumbani.
Kirefu Luitiko.
Luitiko.
Hiyo short ni Tiko.
Tiko.
Maneno yasiwe mengi.
Hawa ni washikaji zako.
Hawa ndugu zangu washikaji, hawa ndugu zangu
Umejuana naye kipindi gani?
katika hapa pa shule nilivyoingia mimi ndo nilikuwa mtu wa nadhani wa mwisho mwisho wale upcoming ambao ndo tumekuja tumeanza kujifunza hapa, ya ndo nimewakuta.
Mwisho mwisho. Yaani umetoka umekuwa fiti lakini ukija hapo unakuwa darasani tena.
Unakuja darasani, hii darasa lingine tena hili. Hata kama unafanya huko kwa fiti vipi, lakini hapa kuna mifumo mingine kabisa ambayo itakuweka fiti zaidi.
Mama na Kijiwe na matithili Luitiko na vitu adimu, Luitiko na vitu adimu, vitu adimu kanaonyesha ameshikia mabeseni yale masahani makubwa anachezea. Yeye una balance vipi vile mama ika mdomoni?
Umeshika mkononi na kwaje kwaje? Au mepesi sana naweza nikafanya.
Ile No, ni sio mepesi. Zile ni tricky tu ambazo unajitakiwa ujifunze mtu ujue una balance vipi. Ninachukua mazoezi, nachukua time. Ni mazoezi yani.
Sasa mimi nachonichanganya, unajua hii taya kwa sisi watoto ambao tumekaa Keko. Tukiwa tunachezaga ngumi hii taya.
Wewe umekaa Keko sehemu gani?
Mimi Keko Magurumbasi.
Mi Keko Machungwa ndio nilipozaliwa.
Keko Machungwa kule kwenye mangumi ngumi kule kwa kina Matumla.
Yani kule ngumi ilipozaliwa.
Kule ndo nyumbani. Kule napo nyumbani sababu mazoezi ni kule.
Ndio, ndio.
Hii taa tunakwaga mwenyewe Rashidi ametuambia hii taa ni sehemu ya kulinda sababu hii wana haina gadi, inabidi gadi uweke mkono wako.
Ndio.
Sasa hii taa yako inabeba vitu vizito. Inawezaje kubeba vitu vizito?
Ndio nasema mazoezi kwa sababu lazima kuna mazoezi, mazoezi yale yale ukifanya kila siku tires automatic zinakuja zinakuwa zina nguvu.
Kuna mazoezi ya taa.
Kama mnavyoona mablaza katika shingo zao zipo na power kwa sababu wanafanya kila siku.
Zinaimarika.
Kwa hiyo automatic tu nguvu inajaa.
Inajaa. Mwili bwana, hii sio uchawi wala sio ndumba. Mimi na kijiwe changu tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa fursa kuweza kuona vitu hivi. Wazungu wameona, wewe Mtanzania kwa nini usipate nafasi ya kuona? Kwa sababu hii hapa ni nyumbani. Nipo na Lutiko hapa, nipo na Ramadhani, niko na Ibrahim. Sasa ninachoenda kukupa ni kwanza naenda kukupa vile vitu ambavyo wazungu wanashangaa. Na wewe Mtanzania shangaa kwa sababu leo kupitia TV3, kupitia Kijiwe utapata fursa ya kuweza kuvitazama. Sasa subiria maajabu hapo hapo ndani ya Kijiwe.